Na utoaji wa stakabadhi ama vile vyeti vya kuwathibitisha baadhi ya washindi.
Garnered 8,685. Kihika Susan garnered 440,707. Kinyanjui Lee Mayani garnered 225,623. Mungai James Kiarie. Tafadhali, let me finish. Mungai James Kiarie garnered 1,649. Munyua Nicholas garnered 697. I therefore declare Honorable Susan Kihika as the governor-elect for Nakuru County. And please back to us.
Mtazamaji, hao ni wafuasi wa Susan Kihika katika kaunti ya Nakuru ambaye anatawazwa kuwa mshindi kwenye muda usiokuwa mrefu na vile vile kukabidhiwa stakabadhi ile ama cheti kile ambacho kitakuwa kimemuidhinisha rasmi kuwa yeye ndiyo gavana wa kwanza wa kike katika kaunti ya Nakuru pale. Na kama unavyoona ni hali ya mbwembwe zile sherehe zinazoendelea wakati wanakamilisha kutia saini kupitia maafisa wa tume na pia upande wake labda kupitia wasimamizi wenzake ambao wamekuwa maajenti na wengine. Hebu tusikize.
While we wait for the Order, please. Now, ladies and gentlemen, of course, all protocols observed. It is my pleasure now to present to Our Excellency the Governor one certificate for having won the gubernatorial election. Congratulations.
Mheshimiwa Susan Kihika huyo ametoka kukabidhiwa cheti cha kuwa rasmi sasa yeye ndiyo gavana wa kaunti ya Nakuru, hapo akipigwa pambaja na kupewa pongezi kutoka kwa baadhi ambao labda bila shaka walikuwa wamemshika mkono katika safari hii. Anawakilisha chama cha UDA. Tukiendelea na mjadala wetu hapa studio, tunaangalia mifumo hii ya tume ya uchaguzi hapa nchini ambayo imeleta mabadiliko kwa sasa. Ukiangalia ni tofauti yake na miaka ya nyuma kuanzia mwaka